Upande wa kilimo katika awamu hii tumeanza mageuzi mbalimbali kumhakikishia mkulima mambo kadhaa.
Ndiyo.
Tumezindua kwa mfano mpango mkubwa sana unaitwa mpango wa maendeleo ya kilimo awamu ya pili.
Sawa.
Ni mpango unaotaka kukigeuza kilimo chetu kutoka kilimo kile cha jembe la mkono, lakini vile vile kilimo cha kutegemea sana mvua inyeshe ndo ulime. Tunataka kilimo kiwe cha kisasa, kuwe na namna ya kuwasaidia wakulima kuchimba visima, kuchimba mabwawa, waweze kulima kisasa kwa umwagiliaji, lakini vile vile kuhakikisha pembejeo zinawafikia, lakini vile vile wataalamu wa kilimo wawepo na wasikae ofisini.
Sawa.
Lakini jambo jingine ni masoko.
Ndiyo.
Kwa hiyo haya mambo niyazungumze kwa uchache sana. Kwa hiyo kwa mfano kwenye kuwasaidia wakulima kwenye eneo la masuala ya pembejeo na kugeuza kilimo chao kuwa cha kisasa. Kwa mfano mnafahamu sasa hivi Tanzania tumeshaanzisha sera ya viwanda. Kwa hiyo kwa mfano vifaa vya kilimo sasa hivi uhitaji kuagiza Japan, sijui uagize China, usubiri miezi 6. Tuna kiwanda pale Kibaha mkoani Pwani, kinaunganisha matrekta ya kisasa mapya kabisa aina ya Ursus, na kuna mfumo wa wakulima kukopeshwa au halmashauri zao kukopa kwa niaba ya wakulima kwenye maeneo ili sasa waweze kutumia matrekta ya kisasa kufanya kilimo cha kisasa. Lakini sio kila mkulima atakuwa na uwezo huo.
Kuwa na trekta.
Tunasema tu kwa wale wenye uwezo walau tumesogeza hiyo huduma kama serikali kwa kuanzisha hicho kiwanda cha kuunganisha matrekta na kinauza na vifaa vingine vya kilimo kama mahalo, wanauza pale zile za kulimia, kuna zile planters. Kwa hiyo wale wakulima ambao wana uwezo au wana mali kidogo za kuweza kukopa, kwa sasa huduma imesogezwa. Lakini vile vile wakulima wengi wanalima kawaida kwa njia zao ama kutumia ng'ombe au vifaa vingine. Kwa hiyo serikali sasa inachosaidia ni kuhakikisha kwamba wanapata huduma za kitaalamu. Kwa hiyo utaangalia kwa mfano kwenye eneo la kilimo sasa hivi wameajiriwa maafisa ugani wengi sana. Kwenye hii miaka mitatu watu wanasema ajira sijui zimefungwa na nini, lakini ukiangalia kwenye sekta ya kilimo karibu 75% ya mikoa imepata maafisa ugani, na tumewapa maagizo sio watu wa kukaa ofisini, waende kwa wakulima wakatoe ushauri. Lakini jingine unaona sasa hivi juzi tu Mheshimiwa Rais amezipa salamu bodi zote za mazao. Unajua nchi yetu ni kwamba karibu kila zao lina bodi fulani inayosimamia kwa karibu. Hapa nimeona kuna bodi ya pamba ipo, na bodi nyingine kule Mtwara, Lindi na mikoa ya kusini kuna bodi ya korosho. Kwa hiyo pia kilimo hakisimamiwi tu na Wizara ya Kilimo au na maafisa kilimo labda wa wilaya na mkoa. Kuna bodi mahususi. Sasa zile bodi tumezipa onyo, zijitafakari, zijitathmini. Kazi ya bodi ya zao fulani sio kukaa ofisini kusubiri msimu wa mavuno afu kuweka geti, watu wakitoa mazao yao ukachukue kodi. Hapana. Wao ndio wataalamu, watoke kila siku wawe mashambani, wasaidie wakulima kuwapa ujuzi.
Sawa kabisa.
Wakati fulani watu wanalima mazao yanakufa kwa sababu hawajapewa taarifa za hali ya hewa.
Ndiyo.
Kwa hiyo tunachosema Mheshimiwa Rais kama moja ya salamu zake kwa watu wa Dumila, Dakawa na kwingineko kulikokutaja, amezipa bodi zote za mazao yote nchini kujitafakari, na kuna wengine hakuwapa muda wa kujitafakari.
Sawa kabisa. Ndiyo.
Mnafahamu kilichotokea bodi ya korosho haipo kwa sasa, tutaunda nyingine.
Korosho.
Ni kwa sababu tu wale walitakiwa wawe sokoni, wawe kazini, wale hawakupaswa kujitafakari, kwa sababu korosho inajulikana mwezi wa 9 wa 10 kuna mavuno.
Na sio ofisini.
Kwa hiyo kuna bodi ambazo wamezipa muda wa kutafakari, lakini muktadha wake ni kwamba waende kwa mkulima. Lakini kitu muhimu sana nafikiri kwa mkulima, yote haya tunazungumza, mwisho wa siku amevuna mazao yake. Iwe mvua imenyesha au ametumia maji yake kumwagilia, kavuna mazao, wanahitaji masoko. Tumewageuza kutoka Tantrade ya kuendesha Sabasaba na maonyesho maonyesho, sasa wanapaswa kutafuta masoko nje ya nchi. Wao ndo wataalam, tumewasomesha, wako pale, wanapaswa wajue kama ni kuongea Kichina watafute huko kwa Wachina, kama ni Kihindi waongee Kihindi, watafute masoko.
Sawa kabisa. Uko China. Tafute huko India.
Yaani kwa ufupi ni kwamba kila zao letu ambalo linazalishwa nchini kuna taifa fulani duniani linalihitaji.
Tunahitaji.
Kwa hiyo ni kulinki tu Wanahitaji kiasi gani, kwa ubora gani. Kwa nao wamepewa kazi. Kwa hiyo huku tunakokwenda, kwa kifupi ni kwamba mimi nafikiri wakulima waanze tu kujiamini kwamba yale matatizo ya msingi ambayo yamekuwepo sasa yanafanyiwa kazi.